New video, like and subscribe.
This is for entertainment purposes only. I can't believe that the Lord of Darkness himself, the ruler of the underworld in Kenya, the head of the pyramid that is hidden under Lake Victoria, actually came out on the 8-8 Lions Gate portal and did a major national ritual.
Where?
First of all, he came out with his black boudoir, and the black boudoir is that cow whisk. Now, usually, the high priest will either carry a white boudoir, which is a symbol of peace and a symbol of like good vibes and nini nini, or he'll carry a black boudoir. And only certain high priests, the highest level, carry that black cow whisk. And I'll add the video to this, so please watch till the end. So he came out to a funeral of a major feminine energy, Phoebe, with a black boudoir, and he was just harvesting. He was just harvesting the energies of death. He was just collecting people's vibes, family. He was just stirring up that spirit. Then he came and he gave his declarations on behalf of Loot All Nabi, saying Sijui, they're going to be there beyond 2027, Sijui what, Sijui who. And he was like, forget the one time. Like, he was doing such a major ritual live on TV with his nini, with his wand.
Martin.
And then, barely an hour later, 21 people died on the Kisumu Kakamega highway.
Damn, damn, damn. Martin Panet.
Gone. I don't know about how the scene was found, but yo, I'd be surprised if there was even there. And this was just a confirmation of the kind of spirits that he awakened, of the kind of dark, chaotic energy that he unleashed on such an important portal. And it was a white casket funeral. Like, these guys joke too much. These guys play too much. And Baba is the only reason that Nabi is surviving, because he is the highest level dark wizard in this nation, which is why he was given the opposition to control. But that's a whole other story for a whole other day. They know what time it is. They know that collectively we are so strong. They realize that they are at war. And we better realize that too. But thank God, the ancestors and the ancient order is back. But if you're not prayed up, if you're not opening your mind and reaching to a higher level, you can become an easy victim of these guys. Wow. I've been talking about Baba for so long.
Majamaa muombe, man.
And to have a dark wizard as the so-called father of the nation and a dark witch as the so-called mother of the nation is wild. Yo, all these politicians are not just playing on this realm.
Sub up, sub up, my niggas.
They are influencing and taking charge of the spiritual realm in order to control this reality. But soon and very soon, it will all be over for them.
That's actually Baba with the thing. Ini noma. It's crazy, mad crazy. Unaona majamaa? Damn, so later on 21 people died. That's mad beef, bro. Damn. Yo, guys, tell us what's happening over here, man. The hell is this? It's crazy. Yeah, you know, no more. I know what's happening.
Hello guys, so jana kuna ndege ilianguka hapa Mwihoko, which of course is just my neighboring, and there are some fishy things that were happening, especially from watu ambao walikuwa na control hiyo kitu, sijui ni majeshi, AMREF, polisi. They were so much mixed with so much different vehicles, different uniforms, hata ungeelewa ni kina nani ndio nani. Kwanza, first of all, let me clear the air.
Sijui 5Q kandege fulani kanakaa kajet ya white. Hiyo ndege haikukuwa ya white. Msidanganywe hapo, ndege haikukuwa ya white. Hiyo ndege ilikuwa na look more ya military. Okay? Ilikuwa na ile jungle green, the way the uniform ya mapolisi inakaa, ya majeshi inakaa. But majeshi wenyewe hapo, mimi niliwahoji mwenyewe nikawauliza in one of my videos, kama uko hapo YouTube utasikia Expose Line Official. Expose Line Official is the channel, yes, the channel on YouTube. Utasikia akisema hapo, hapana, this is not our plane, ni ya Amref. Okay? Ni ya Amref. Now, one of the things iliniudhi na residents of Mwihoko ni kuwa badala waende wasaidie, by the way, mama mmoja na mama na mtoto walikufa kwa sababu hiyo ndege ilitoka, ilikuja, the allegations, ama watu wana allege ilikuja kama already inawaka moto ikaanguka hapo. Kuanguka hapo iliua mama na mtoto. Badala watu wasaidie, watu walikuwa wanaiba mabati, machuma and any scrap metal that they could sell instead of actually like literally helping out the people. So total number of people who have died is about 6 people. Okay, 6 people perished there hapo na hapo, kwa sababu already by the time hiyo plane inaanguka, inaangukia nyumba mpaka inavunja mawe zote, inaingia nayo kwa ground. Okay, then wasaka kufa, watu walikuwa wanaiba badala ya kusaidia huko Mwihoko. Mimi nawaambia, I don't think hiyo imekuwa covered, but many people, instead of helping, they were stealing. You understand? They were stealing. Unfortunately, that is what was happening in Mwihoko, and I have not seen anyone cover that on media.
That's sad, that's sad.
That watu msiwahi chukulia msiba kama kitu ya kukua ya kujitajirisha.
Very sad, very sad.
Mnaibia watu wenye wamekufa, mtoto na mama wameuawa ndani ya nyumba.
Okay.
Alafu nyinyi the best you can do is to come and steal mabati zimeungua, ma mitungi, manini, mabed, mtu anaiba mpaka mattress. Shame on you, all of you. But either way guys, apart from that stealing of nini, of this property ya hao watu wenye walikuwa wamekufiwa, kuna vitu fulani zilikuwa zina happen hapo. And I think the kind of search that was being done there wasn't just a rescue search. It was like more of a cover up. I saw those military persons. I saw the police officers. They were all tensed. Their faces were not speaking. Some of these people just came very fast, quickly. It's like they just came for something, they took it and they went. I was like, what? Anywho, whom do I know? When you're
Comment hapo, what do you think happened?
Ooh.
Look at these kids, man. Hii ni mbaya. Sasa watoto wamefunga shule, then this is what's happening in Nairobi or somewhere.
Na akianguka.
That's bad.
Ah.
Guys, take care of your kids, mazee. That's a funny one. Hey, wait. Please tell us in the comments. Unaonaje hiyo sauti ya mtoto inatoka kwa mti ama vipi?
Guys, my padlock haifunguki. Hata key haingii. Even the key haingii. And this is the key nimekuwa nikitumia for the last one year. Like, this is the key. So I don't understand nini.
Eh, lakini ifunguki aje?
And then nafaa
How now, hiyo ni weird, mazee.
Aje.
job.
That's creepy as hell.
Akiwa lai haifunguki. Hata haingii. As you can see, haingii. Akina vile my boss anakuanga mtiaji. Ai. And then mama akufua. Ako mteja na akona spare key yangu, ako mteja. And then niliamka asubuhi, hakuna stima. And then on top of that, nanyesha.
Damn, damn.
Oh my God.
Ooh.
Unaweza fanya nini in that situation, guys? Comments down. Yo, yo, you guys are seeing this, man? That's crazy. Is that real?
Kajiado.
Oh, damn, bro. Where? Hapo no comment. Just like where? Yo, bas.
Wale ambao wanakula mutura, wale ambao wanakula mutura. Sasa one by one mkuje muone penye napikiwa. Kama naona kumulika hapo hivi. Hadi mutura tutakula tena. Mimi sitakula mutura tena. Kenya naona. Wewe usiogope, mulika.
Mimi sitakula mutura tena.
Hapa ni penye chakula.
Mtu anaitanga mtu bwana, utajipata tu umebuy.
Tulia, bwana tulia. Tulia, jaribu uone. Jaribu. Mimi nachukua video, nachukua video. Kuja, mulika video. Hapa ni penye mutura inapikiwa. Hapa. Hapa ni penye mutura inapikiwa na tunakula vitu chafu.
Mbona nakataa hiyo neshu? Tunaenda wapi?
Najua ni bad business. This is bad for business.
Kuja angalia Kuja, mulika hapa, mulika hapa ndani kwa mutura.
Hebu achana mitura kwanza. Kuja, ingia hapa kwanza uone kazi amefanya.
Hapa ni penye mutura inapikiwa hapa tunakula mutura hapa. Mnasema ati oh, ati tunakula chakula mzuri hapa.
Oh shit.
Mtashangaa, mtakufa bure. Twende hivi. Kuja huku, kuja huku yote. Kuja huku.
Hey, Nairobi.
Kwanza tu ni hawa wase wa mutura.
Yeah, man. Yeah, what's happening, bro?
Bidet.
This guy praying for her. What's happening?
This is for entertainment purposes only. Family, check this out. You know, they've been saying about this fog that's all over the world. This is coast right now. Every morning, there's these weird clouds. Look at this. And then it always clears by lunchtime, but look at it today. Could the global smoke be in Kenya? Because by the way, I got a really, really terrible, terrible flu at the beginning of the year.
Guys, this is only for entertainment purposes.
And I've kind of been recovering. And it was what guys have been saying across the world, where this funny smoke or this funny fog that appears in the clouds, I mean, that appears in the sky, is giving people like a cough, body aches. It felt like malaria, guys. Cough, body aches, body pains. I could barely walk. I thought I had a fever. All I did was drink my two herbal teas, but stay safe out there.
Oh.
Tumelala, unaweza ona tu yani ameshtuka, anapiga duru tu, ama sometimes tu akikaa hivi tu unaona tu kuna kitu nikaa imemfuta nyuma hivi tu, sijui yani sielewi.
Na kwao ni na hata watu wa kwao hujui hata vile mama uliingiaje Nairobi? Mimi hata yenu najua hata sina habari. Na anakasirika.
Kabisa kabisa. Kuna vile kwanza unaweza muongelesha hivi tu uone amekurukia manzi amekuslap.
That's crazy. Yeah.
Mimi unaniogopesha. Sasa what is your end game plan?
Sasa mimi nilikuwa nadhania tu nini, tukakae tu hivi, like after saa ni najaribu kufigure out nione kama kuna njia naweza jua wazazi wake, maybe nione kama anakuwa na shida ya nini ya kichwa, nimpeleke hosi aende yake.
Dangerous, hatari sana.
Umpeleke hosi na dem tu akaenda hivyo.
Sasa unaona hadi
Tell us guys. Hey, mnaonaje? Is this a real video?
Uogope tu kana mtamu juu mtoto ni mrefu unachukua.
Wow. What makes it weird? I don't understand.
Ukijiwekea kwa shida
Sasa unajua tu, unajua wanasemanga moyo ukipenda ushawishika tu.
Click like and share.
Yenu hata sijui siongele.
Kuna venye anafanyia mikono pia.
Does this child look like a kidnapped child?
Asubuhi na mapema, familia na marafiki walifika kwa sherehe za kukata na shoka, ila shamra shamra hizi zisifanikiwe. Kisa na maana, bi harusi alikuwa hajatolewa nyumbani.
Nikauliza mama yake, wapi msichana? Akasema msichana alilala kwa pasta.
Mm?
Nikamuuliza alilala kwa pasta kwa nini? Mbona msichana hakulala hapa?
Pasi alifanya ile kitu hiyo mziki.
Ndio walimchukua wakaenda na yeye.
Mm.
Mother-in-law alitoka ushago akakuja hapa, wakapanga na mchungaji, wakachukua msichana akaenda kulala kwa pasta.
Pasi alipiga pasi.
Isijulikane ni kwa nini msichana alifaa kulala kwa
Eh.
Mad crazy.
mchungaji.
Hey, that's a good way.
Nikipigia Omanya napigia simu hawachukiwi. Nikipiga huyu achukui simu. Hata mwenye alilala kwake achukui simu.
Sasa msichana hata kijana mwenye anamuoa simjui. Kutoka saa 11 nimeingia hapa, nimesacrifice kuacha watoto wangu wadogo kwa nyumba wa miaka 3 watatu. Nimekuja kuhudhuria harusi, mtoto mwenyewe sijamwona na macho hivi.
Wanamwambia asiite watu, wanamwambia asilete wasimamizi, ati akifanya hivyo hiyo ni kimila. Wanataka wafanye mambo ya wokovu. Sasa nikashindwa, ni wokovu gani unafanya kama watu wa familia hawako?
Cha kushangaza ni kuwa mipango yote ilikuwa ikifanyika bila familia kufahamishwa mipango hiyo.
Nikiuliza ni nani amebeka keki, wanasema mchungaji ndiye amesimamia harusi, bibi yake ndiyo best lady, bibi yake ndiye anatengeneza keki, bibi yake ndiye atakata keki. Hayo yote tukayaacha.
How?
Kwa sasa familia imesema kuwa lazima wahusike kwenye harusi hiyo.
Kwa nini mtoto anaweza fika kanisani? Mimi mwenyewe sijaenda mahali penye amelala, nione amelala aje. Hata nimuulize mtoto wangu umelala aje, kwa sababu mimi najua vile analalanga hapa kwangu.
Tumesema msichana atoki kama mama, msichana atoki kama mama yake hayuko, na tukasema msichana hataunganishwa hii harusi asipotolewa kwa nyumba na mama yake.
Hii harusi imeendelea, kadi yenyewe hata sijaiona na macho. Pre-wedding niliuliza huyu shemeji yangu, mnaenda kufanya kazi pre-wedding yenyewe hamjafanya, ati kanisa imekataa pre-wedding.
Eh.
Ilikuwa kweli Jumamosi yenye vishasha vyake. Daniel Kariuki, KTN News.
Watu
Mm.
Mad thing panic.
The Lionsgate portal opens in 2 weeks, August 8th, when the star Sirius aligns with Earth and the Sun in Leo, creating a cosmic gateway, a portal where your thoughts, intentions, and frequency shape what you manifest. During this time, your subconscious mind becomes more suggestible. The veil is thinner between the physical and spiritual worlds, and what you believe is what becomes. And if your mind is filled with doubt, fear, or resistance, this portal amplifies that too. That's why you need to start preparing your mind now for the next 2 weeks. Take 2 minutes every night to repeat this. I am ready. I am aligned. I receive. And visualize the one thing you want to manifest by the end of this year. Comment Lion. I will DM you a subconscious reprogramming tool to align your mind with the Lion's Gate frequency.
Believe in Jesus, nothing will hurt you.
But today I want us to discuss a pertinent issue, and it's an issue being discussed all over the country, but no one is asking himself or herself the simplest questions in life. Today in this country, we are seeing the existence of tall human beings, or rather giants, that appear to have appeared from nowhere. And it's very clear that a majority of these people, these individuals we are seeing on social media, no one knows where they came from, no one knows about their history, no one knows about their families, no one knows where they went to school, no one is talking about even about their childhood lifestyle. And it's very funny, all of them are saying they do not even
Mm,
That's weird.
have identification cards, which is quite weird for such
that's weird.
They're just Luhyas, but we have not seen even pictures of them wakiwa young or something, wakicheza ball, kitu kama hiyo.
physique. You know, you should be someone who was identified long time. But it's funny, all these individuals are being identified in this last few years or months in this country.
So that's crazy.
Now, looking back at history, from ancient civilizations, there are beings that were named or called Nephilims.
But you never know. I think we're just sour.
Nephilims were, in other words, referred to as talls. And Nephilims were as a result of fallen angels that inhabited human and procreated with women. Now, this is information that is out there, and Kenyans should go read about Nephilims so that we can get to understand what we are dealing with. I'm not here to be racist and suggest that these people are not human, but it's also good for us to know who we are dealing with in this country. Because for me, from where I sit, I find it quite weird where we are seeing such people with such physique and no one is asking the right questions. No one wants to know where they came from. You know, some of them say they came from the mountain. If you can feel me, there's just something that is off in that story. So for me, I want to challenge the government today. I want the intelligence, or rather the government operatives, to do a background check and tell us where these people came from. Because it's funny that every other week we are seeing the existence of a new one. And
Meditation.
The top 10 countries with the most people living with HIV. Number 10 is Uganda.
Tell me
Number 9, Tanzania. Number 8, Mozambique.
Kenya is not number one.
Number 7 is Zambia. Now you're going to notice that basically all of these are in Africa, and unfortunately, the rates for people getting cures and treatments for it is so low that these countries have high rates of mortality from it as well.
Wazee na cross fingers zangu manze, at least Kenya iko number one.
Number 6, Namibia. Number 5, Zimbabwe. Number 4, South Africa. Number 3 is Botswana. Now, here in the States, we have a lot of medicine and have made a lot of advances with HIV and have basically brought the mortality rate down to zero. And actually, they say some people with HIV in our country live longer than people without it because they get screened more often. And I think the dream is that people in these countries can get that as well. Number 2, Lesotho. If you like this list and want more about other nonsense, follow me. Leave me a comment with your thoughts on how we can get help to people with HIV in these countries.
Number one. Number one.
And also follow my wife, Samantha, who I've tagged. Number 1, with 27% of adults living with it, it's Eswatini.
Oh,
Ah, thank God, thank God, thank God, man. Hatuko hapo.
Bro, can someone please tell me why this whole entire time I thought all of Kenya looked like this? But bro, I just literally saw a video of what Kenya actually looks like. There's no way, bro. There is absolutely no way. This has to be fake. Somebody tell me if this is fake. Let me show you.
Kenya is actually beautiful, man.
There is no freaking way, bro. There is no way Kenya looks like that.
Kenya.
For some time, the idea, thank you, Holy Spirit, the idea, Kenya, that I've sat here prophesying to you for some time now, the entire Nephilim series is before you. And then three random men, all over 8 feet tall, have hit Kenyan society and are being welcomed and treated like celebrities. So African society that says they have to know your mother and they have to know your father. They have to know your tribe. They need to know your village. They have to know your people.
You must be able to produce your origins. Not one, not two, but three unaccounted for beings have magically appeared on the Kenyan landscape. And what are Kenyans doing? Treating them like celebrities. Bradley and whoever the other two are. The man calls himself the Gen Z Goliath. The rest of the world, do you want to know what they're doing with this man? They're treating him like a crown prince. They're taking him to the best hotels. They're waiting on him hand and foot. They're taking him to the ateliers. Why? Because it's impossible for him to buy clothing in the normal Kenyan stores. So he's getting tailor-made outfits and suits made, tailor-made shoes made because they can't find his size. He's currently walking around in some massive flip-flops that look like they were cut out of tire tread. That's not all. You see, the Matthew's Voice Prophecy blog is the place where you come to hear the truth.
Mad thing, mad thing.
Is Bradley, whose skull is the size of the bonnet of a Buick. The man's skull is not the normal human size. His jaw alone would give anyone pause. For if that man were to open that jaw and clamp it on a normal man's arm, that man would lose the arm. That's how big his skull is. Is Bradley lacking for women? Are the women staying away from Bradley? No. No, they're intertwining their fingers with Bradley on TikTok and walking in the desert with him as people film them from the back. Bradley's not lacking for female attention because women never met a demon they didn't want to get into bed with. How long have I been prophesying here that it is the females of today who will give birth to the Nephilim?
Interesting.
Because no matter what they see, fallen angel, zombie, demon, hybrid, the aliens that come with the long blonde hair and the icy blue eyes and they're 7'1" and saying, I come in peace. Women will sleep with anything.
Mm.
With anything. And
Mm. All right.
There is this tribe in Kenya. Once a new baby is born, someone else must die in the tribe. Welcome to the El Molo tribe of Kenya. They are the smallest ethnic group in the entire region, and they are known as the hunters of the Gypsy.
I don't think everybody, when they give birth, somebody dies.
They are just 99 in numbers, and they have remained like that for centuries.
Yeah, propaganda too.
They didn't grow more than 99 because once a new baby is born, somebody must go in the next 24 hours.
I don't think that's true.
And this has passed through generation to generations. Imagine when a woman is
How?
How is that even
Why?
pregnant in the tribe.
possible?
There will be panic everywhere as they begin to wonder who will be the next to go. This tribe remains an important cultural symbol in Kenya. They live in a remote and isolated area near Lake Turkana in Kenya. My people, what do you think about this? Do you think this is real or it is coincidence that people die once a baby is born? I want to see your comment.
Not informed, not informed.
Sijui kama mmesikia hiyo story yenye imetendeka huko Bungoma. Yaani mtu anaweza fake pregnancy for 9 months and then arudi aseme mtoto amekufa na mtoto azikwe, kumbe wakidhani ati wanazika mtoto. My God, kumbe ni doli.
Wow.
So kuna huyo jamaa mwenye anakaa pale hivyo Bungoma na ni jamaa mwenye ameadvance kwa age kiasi kiasi. So akiwa kwa ile pilika pilika zake anakutana na dem. Huyo dem anaitwa Diana. Dem ako na 44 years na wale wase wawili wana realize kumbe kuna ka chemistry pale hivyo ndani, mapenzi inaanza kushika ya inafika mahali penye wanaanza kujuana kimwili. Sijui kama unaelewa vile nasema. Ya kuna vile huyu mzee ana chapa huyu mdada wetu Diana miti properly, but ikafika mahali penye ni lazima kila mtu aende barabara yake kwa sababu ya kazi, si ati wamekosana. So mzee sijui mahali penye alienda, but huyu dem Diana alibaki pale hivyo Bungoma. So within a very short period of time wanabonga na ule mzee, wanapiga chatting zao pale hivyo kiasi kiasi. Diana anaambia huyu mzee, manzee, unajua manzee, katika ile harakati yetu ya kubadilishana the juices ya niliweza kupata mimba. Mind you, Diana ako na 44 years. So ule jamaa from the other side ana celebrate sana, anasema iko tu sawa, mi niko poa, utazaa mtoto, nitatuma upkeep na
Ashafika mama post.
That is a give birth.
kila kitu, everything, mi niko ready kulea mtoto na wewe kwa sababu nakupenda sana.
Mm.
So akiwa the other side alikuwa anatumia huyu Diana do. Ikafika 9 months, Diana akasema sasa imefika time yangu ya kudeliver na kuna vile si feel vizuri. So ule jamaa amekuwa akituma pesa for all the 9 months, maintenance, clinic, kila kitu. Akatuma sasa pesa ya mwisho kabisa ya msichana azae, and then kutoka hapo ni kwanza kulea mtoto. Anze siku ya kuzaa, Diana anapigia huyo jamaa simu akiwa analia vibaya sana, anamwambia, "Hey, ni aje baba, yani nilikuwa nimeenda kuzaa alafu mambo ikaharibika, ya mtoto ameenda." Jamaa anakuwa very much devastated, anaenda anaambia watu wao, mimi nilikuwa na msichana alikuwa anaitwa Diana, tulikuwa tumejuana, akapata mimba, sikuwa nataka kuambia, lakini mtoto amekufa, so nataka like tuende tuka prepare mazishi. Of course mazishi inakuwa prepared, ule jamaa hawezi kufika.
Wakati wa hiyo mazishi inakuwa prepared nini, anatuma tu pesa za mazishi za upkeep na kila kitu. Siku ya mazishi ikafika, mzee akakuja pamoja na watu wa familia yao, like the other cousins ama the other brothers in law kutoka kwao. Mazishi ikafanywa pale, jamaa akafacilitate kila kitu mpaka akanunua mbuzi bwana, ikachinjwa siku ya mazishi. Lakini kabla mtoto azikwe, akaambia hao watu anataka kuona mtoto wake kabla mtoto azikwe. Manze ule Diana akasema hapana, sio vizuri kuona huyo mtoto, mkifungua hiyo sanduku nitakuwa traumatized manze. Yaani nimeumia for 9 months alafu tena bado mnataka kufungua sanduku. Kwa nini mnataka kufungua sanduku? Wachaneni na maneno ya kufungua sanduku. Lakini ule mzee ana insist, anasema hapana, acha tu nione mtoto wangu kwa sababu ni vizuri, si mtoto alikuwa wangu. Ya, mimi nataka nione mtoto, nifungue sanduku then peleka mtoto akazikwe. Diana anakataa mpaka akaanza kukua violent. Wakati alikuwa violent, watu kutoka side ya kina mzee wakaona, ai, kwa nini anakataa mtoto afunguliwe? Kwa nini hataki tuone?
Mbona?
So wana force. Manze, wakienda kufungua sanduku, Diana amekasirika vibaya sana, lakini dakika mwisho wanashika sanduku na wanafungua. Manze wakiangalia ndani, wanapata hakukuwa na mtoto hapo hivyo ndani, ni doli imewekwa hapo hivyo ndani. Turns out Diana for the entire 9 months alikuwa ana milk huyo jamaa, na all the time alikuwa anasema ninaenda wapi, ninaenda huku, ninaenda huku, ninataka kutibiwa hapa, nataka kutibiwa hapa hivi.
Yeah, majamaa, stay woke bana. Hapana chezewa drama video type shit.
Pesa amekula and then akarudi kifo ya mtoto.
Ah.
Hata picha ndio hizo nimewawekea hapo yeah. So usicheze na wanawake. Wanasema wanawake wanakuanga wajanja na werevu sana.
Yes, sir.
Hao wanawake wenye unaonanga hapo hivyo wanashinda ukisifusifu, waliweza kuongea na nyoka kutoka kwa the Garden of Eden na wakadanganya Adam. So hii sio ati ni kitu ya kwanza kabisa ati yenye imetendeka. Hii ni kitu yenye imeishi kutendeka. So fear women manze.
Fear, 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 triple fear.
Sasa sweetie, unaitwa nani?
Grace Mwangi.
Home ni wapi?
England.
England. Ya Kenya.
Embu.
Oh, Embu. Oh. Na unafanya nini hapa?
I'm just like
Up and down. Oi. Na unalala wapi?
nimekuwa kwa plot fulani lakini nimeambiwa nikuja at 6.
Ati umekuwa wapi?
Kwa plot fulani, but nimeambiwa nikuja at 6.
Hii. Plot gani?
Iko somewhere hapo Lichi.
Wamekufungia?
Nimeambiwa nikuja at 6.
No, wamekufungia nyumba?
Ah ah.
Eh. Wamefanya nini? Na wewe unalala wapi?
Wanashinda wakinifukuza fukuza kwa manyumba.
As in how, mimi sikuelewi.
Like nikienda kwa nyumba kunini, kwenda kulala, they are closing it.
Kufanya nini?
They are closing it.
Why?
I don't know why.
Your mother? Contact ya mamako anaitwa nani? Tusaidie.
You want my mom's contact?
Yes.
Hata nipatie.
Utanipatia 07. Anajua unafukuzwa. Na anasema aje? 07? How old are you, sweetie?
I'm 28.
Na ulikuwa unafanya kazi wapi?
Pretoria. I'm the president of Pretoria.
Ooh.
Hiyo ni gani juu sijui.
President of where?
Unajua sisi tumezeeka.
Who?
Tutapatana tutaongea.
Okay. Na your contact sweetie?
I don't have a phone.
Wacha kuenda, kuja tusaidiane nikupe kitu. Mwenye anajua huyu watu msaidieni aje.
Manze.
Maze, for real, for real. Guys, thank you for joining us, Maze. It's been a good time reviewing those videos. Join us in the next episodes. And let's have fun. Let's review these creepy things and voila, muchachos.
Adios.